بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake kutujalia kuiswali swala hii ya magharibi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema kubwa sana katika neema ambazo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika muda huu. Ni wangapi ambao hawakuona umuhimu wa kuacha mambo yao wakaja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wao wakaendelea na kazi zao, wakaendelea na mapumziko yao. Lakini mimi na wewe Allah ametupa taufiki ya kuidiriki swala hii ya magharibi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema kubwa sana, tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia pia kubaki katika kikao hichi cha kheri, kikao ambacho tunasema kila siku hakipendwi na nafsi, hakipendwi na shaitani. Inapofikia mahala umepambana na nafsi yako ukaishinda, ukailazimisha kuja kukaa na kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na maneno ya dini kwa ujumla, kwa hakika hiyo ni neema kubwa sana. Na nafsi siku zote unapoilazimisha kheri itafikia mahala itazoea. Nafsi unapoilazimisha mambo mazuri itafikia mahali itakuwa ni yenye kuzoea. Yani kama haujakaa darasani siku hiyo unajisikia vibaya. Kama ambavyo mtu aliyezoea kuswali inapofikia mahala labda amesahau kwamba ameswali, anakuwa kama vile ana mapungufu fulani mpaka atakapokumbuka sasa kwamba sijaswali na akawa ni mwenye kuswali, basi anatulia na moyo wake unatulia kabisa. Kwa hiyo nafsi siku zote ukiizoesha kheri inazoea na inakuwa ni yenye kupenda kheri hiyo. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tunaendelea kusomeshana kitabu Sharhu Masail al-Jahiliya, leo tutaingia katika al-mas'alatu sabi'atu was-sab'un, mas'ala ya 77.
Masala ya 77 yenye kichwa cha habari kinachosema iqtidauhum, kufuata kwao, biman la yasluhu lilqudwa, mtu ambaye hafai kufuatwa. Hii ndio ilikuwa ni tabia ya watu wakati wa ujinga. Wanaweza wakawa wanamfuata mtu na kumuiga, lakini kiuhakika ukija ukimwangalia hana sifa ya kufuatwa, hana sifa ya kuigwa. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala anasema anna aimmatahum, hakika viongozi wao, hakika maimamu wao, imma alimun fajirun, imma yawezekana akawa ni alim mjuzi, lakini ni mjuzi ambaye ni muovu, mambo anayoyafanya mambo mabaya. Ujuzi anao, lakini mambo anayoyafanya hayaendani na ujuzi wake, ni mambo mabaya kabisa, mambo machafu. Wa imma abidun jahilun, na imma kiongozi yawezekana akawa ni mwenye kuabudu lakini ni jahili, mjinga, hakuna anachokifahamu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama fi qawlihi ta'ala, kama ilivyo katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema waqad kana fariqun minhum, na hakika lilikuwa kundi miongoni mwao Mayahudi na Manaswara hao, yasma'una kalama Allah, wanasikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, thumma yuharrifunahu, kisha wanayabadilisha, min ba'di ma aqaluhu, baada ya kuyafahamu na kuyaelewa, wa hum ya'lamun, na wao wakiwa wanajua. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna, wanapokutana na wale ambao wameamini na wao wanasema sisi tumeamini. Wa idha khala ba'dhum ila ba'dhin, na wanapojitenga wakakaa wao kwa wao, qalu, wanasema atuhadithunahum, hivi mnawaambia Waislamu, hivi mnawahadithia Waislamu, bima fataha Allahu alaikum, kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekufungulieni, liyuhajukum bihi inda rabbikum, ili wapate kukuhojini kwa hayo ambayo amewafungulieni Allah subhanahu wa ta'ala, inda rabbikum, mbele ya Mola wenu. Afala taqilun, hivi nyinyi hamna akili? Awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, au hawajui ya kwamba hakika Allah anajua yale wanaoyafanya kwa siri na yale wanaoyafanya kwa dhahiri. Wanafahamu hivyo? Wa minhum ummiyuna, na miongoni mwao ni watu wasiojua kusoma. La ya'lamuna alkitaba, hawakijui kitabu, illa amaniya, isipokuwa kwa tamaa za kipuuzi. Wa inhum, na hawakuwa wao, illa yadhunnuna, isipokuwa wanadhani. Katika mambo mengi wao wanakuwa ni wenye kudhani. Asharhu Sheikh Fauzani hafidhahu Allah ta'ala anasema qudwatu ahli aljahiliya, kiigizo cha watu wakati wa ujinga, min alyahudi wan nasara wa ghairihim, miongoni mwa Wayahudi na Manaswara na wengineo, imma alimun fajirun, imma kiongozi wao yawezekana akawa ni mjuzi anafahamu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akawa ni muovu. Anafahamu, ana elimu, lakini ni muovu. Mambo anayoyafanya hayaendani kabisa na elimu yake aliyokuwa nayo. Wa huwa alladhi la ya'malu bi'ilmihi, naye ni yule ambaye hafanyi kazi elimu yake. Mithlu ahbari alyahudi, mfano Wa wanawazuoni wajuzi wa Kiyahudi, almunharifina, ambao wamekuwa ni wenye kupinda, wamekuwa ni wenye kukengeuka. Wa imma abidun jahilun, ama yule ambaye abidun anafanya ibada, jahilun ni mjinga, wa huwa alamilu bighairi ilmin, naye ni yule ambaye anafanya matendo yake bila ya ujuzi. Mithlu ruhbani nasara, mfano wa watawa wa kinaswara. Kama qala Allah, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ittakhadhu ahbarahum, wamewafanya wanawazuoni wao, wamewafanya wajuzi wao, waruhbanahum, na watawa wao, arbaban min dunillah, ni miungu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Yuhalliluna lahum alharama, wanawaharamishia yaliyokuwa ya halali. Yuhalliluna lahum, wanawahalalishia wao alharama, yaliyokuwa haramu, yale ambayo yameharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wao wanayahalalisha. Wanawaambia kwamba yani yale ambayo yamehalalishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wao wanawakataza watu wao, wanawaambia kwamba haya ni haramu. Jambo limehalalishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wao wanawakataza wafuasi wao, wanawaambia hapana, kitu hiki ni haramu. Wayuharrimuna alaihimul halala, na wanawaharamishia wao halali. Jambo ambalo ni halali wanawaambia haramu, lile ambalo ni halali wanawaambia haramu. Wayuti'unahum fi dhalika, na wanawatii wao katika hilo. Wa fi surati al-Baqara yaqulu ta'ala, na katika suratu al-Baqara Allah subhanahu wa ta'ala anasema afatatma'una an yu'minu lakum, hivi mnatamani hawa Mayahudi na Manaswara wawaaminini nyinyi? Waqad kana fariqun minhum, na hakika lilikuwa kundi miongoni mwao, yasma'una kalam Allah, wanasikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, thumma yuharrifunahu, kisha wanayabadilisha, min ba'di ma aqaluhu, baada ya kuyafahamu na kuyaelewa, wa hum ya'lamun, na wao wakiwa wanajua. Wanayabadilisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hali ya kuwa wanajua kabisa kwamba hapa tumebadilisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqawluhu, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema afatatma'una an yu'minu lakum waqad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu. Sheikh Fauzan anasema haulai humul ulama'u alfajara, hawa ni maulama ambao ni waovu, hawa ni wajuzi ambao ni wabaya waovu. Yasma'una kalam Allah, wanasikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa at-tauratu, na maneno hayo ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Taurati. Wayarifunahu wayataallamunahu, na wanakijua kitabu cha Taurati na wanajifunza kitabu cha Taurati. Thumma yuharrifunahu, kisha wanakibadilisha. Yughayyiruna alfadhahu wa maanihi, wanabadilisha matamshi yake na maana yake. Min ba'di ma aqaluhu, baada ya kuwa walishayafahamu na kuyaelewa. Wa hum ya'lamuna, na wao wanajua. Ai min ba'di ma arafu lafdhahu wa ma'anahu, baada ya kufahamu matamshi yake na wakafahamu na maana yake vile vile, tena maana ambayo as-sahihu, maana ambayo ni sahihi na maana ambayo imekusudiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wao wanabadilisha.
Kinachowafanya wabadilishe ni nini? Min ajli ahwaihim, kwa ajili ya kufuata mawazo yao, kwa ajili ya kufuata matamanio yao, wa aghradhihim, na kwa ajili ya kufuata heshima zao, wa shahawatihim, na kwa ajili ya kufuata matamanio yao. Kama hasala minhum fi qissati zani fi ahdi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi al-Madina. Sheikh anasema kama ilivyopatikana kwa wao kisa ambacho kilitokea katika mji wa Madina, kisa cha mzinifu. Hinama zana rajulun, pale ambako alizini mwanaume, minal yahudi, mwanaume wa Kiyahudi, bimraatin minal yahudi, akawa amezini na mwanamke wa Kiyahudi, wote ni Mayahudi. Faqalu, wakasema Mayahudi hao, idhhabu ila hadha ar-rajuli, nendeni kwa mtu huyu, yaanuna Muhammadan sallallahu alayhi wasallama, wanamkusudia Mtume sallallahu alayhi wasallama, liannahum ya'lamuna anna at-taurata fiha ar-rajm, kwa sababu wao wanafahamu kwamba ndani ya kitabu cha Taurati kuna adhabu ya kupigwa mawe mpaka wafe wazinifu ambao wamehifadhika, wazinifu ambao wako ndani ya ndoa, mwanaume na mwanamke wakikamatwa wanatakiwa wapigwe mawe mpaka wafe. Hii ndio adhabu yao. Lakini adhabu ya mzinifu barobaro kijana, adhabu yake ni kupigwa fimbo 100 na kuhamishwa mji kupelekwa mji mwingine. Kwa hiyo kama mzinifu atakuwa ameoa au ameolewa, sheria inasema anatakiwa apigwe mawe mpaka afe, na sheria hiyo ilikuwepo katika kitabu cha Taurati. Kwa hiyo baada ya kuwakamata wale wazinifu, wakaona hawa wazinifu tuwachukue tuwapeleke kwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu wanajua wakiifungua Taurati watakuta maneno yanayosema kwamba hawa wanatakiwa wapigwe mawe mpaka wafe. Wa hum la yuriduna arrajima, na wao hawataki adhabu ya rajim, hawataki adhabu ya kupigwa mawe mpaka mtu afe, hawataki adhabu hiyo. La'allahu yahkumu fihima bihukmin ashalin min arrajimi, huenda Muhammadi akawahukumu hawa wazinifu wawili kwa hukumu ambayo ni nyepesi kuliko kupigwa mawe. Nendeni kwake yeye, huenda mkakuta kwake yeye kuna adhabu ambayo ni ndogo, sio ya kuuawa watu. Nendeni kwa Muhammad. Fajau ilaihi, wakaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, yatlubuna minhu alhukma, wakiwa wanahitaji Mtume atoe hukumu ala hadha zani wa hadhihi zaniya, kwa mzinifu huyu mwanaume na mzinifu huyu wa kike, kwamba Mtume tumekuja na hawa uwaadhibu, watafutie adhabu ya kuwapa. Farasulu sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ma tajiduna fi at-taurati ala man zana, ni hukumu gani mnayoikuta katika Taurati kuhusiana na mtu ambaye amezini na yeye ameolewa au ameoa? Taurati inasemaje kuhusiana na hukumu hiyo, hukumu ya mzinifu? Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, ma tajiduna fi taurati fi sha'ni rajimi, mnakuta nini katika Taurati kuhusiana na jambo la kupigwa mawe mpaka kufa kwa mzinifu? Taurati inaeleza nini? Qalu, wakasema, fiha, ndani ya Taurati, Annana nusawidu wujuhahum, kwamba tukimkamata mzinifu tunamtafutia kitu cheusi tunampaka uso. Yani kama ni majivu tunampaka uso, kama ni masizi yale tunampaka uso mpaka anakuwa mweusi. Wanurakibuhum ala hamir, na tunawapandisha juu ya punda. Wanatufu bihim fil aswaqi, na tunazunguka nao sokoni. Fasala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama Abdullah ibn Salami, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Abdullah ibn Salami, akamuuliza kunako na hukumu hiyo ambayo wanaisema, li'annahu min ahbarihim, kwa sababu Abdullah ibn Salami alikuwa ndiyo mtawa wao, alikuwa ndiyo mtaalamu wao, alikuwa ni mjuzi wao, alikuwa ni mwanawazuoni wao. Waqad aslama, lakini aliislimu na akaingia katika Uislamu. Kabla wao alikuwa ni mtaalamu wa kuisoma Taurati. Hebu tueleze haya wanaoyasema kwamba hukumu iliyoko ndani ya Taurati ni kumpaka masizi mzinifu na kumpandisha juu ya punda na kumtembeza masokoni, hiyo hukumu ni kweli? Qala Abdullah ibn Salam akasema, kadhabu ya Rasulullah, wamesema uongo hawa, hewe mtume wa Allah, ni waongo hawa. Mtume baada ya kuambiwa maneno hayo, fatalaba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam minhum at-taurata, mtume akawataka walete Taurati. Taurati si mnayo? Ndio tunayo. Hebu njooni na Taurati hapa tuisome Taurati inasemaje kuhusiana na hukumu ya watu hawa. Falamma ahdaruha, walipoileta Taurati wakaifungua, wadaa Ibn Suria, huyu Ibn Suria akaweka usbu'ahu ala ayati rajmi, akaweka kidole chake katika ile aya, katika ule mstari ambao unaelezea hukumu ya mzinifu aliyeoa au ameolewa, kwamba anatakiwa apigwe mawe mpaka afe, akazuia na kidole ili sisomwe. Faqala lahu Abdullah ibn Salam, Abdullah ibn Salam akamwambia, irfa usba'aka, nyanyua na ondoa hicho kidole chako. Falamma rafa'ahu, aliponyanyua na kukiondoa kile kidole chake, idha ayatu rajmi taluhu fi taurati, mara ikaonekana aya ya kuwapiga rajm, ya kuwapiga mawe mpaka wafe, imeandikwa ndani ya Taurati. Fa amara bihima an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama akaamrisha hao watu wawili waliozini, farujima bilhijarati hatta mata, wakapigwa mawe mpaka wakafa. Fahadha min tahrifi ulamaihim likalami Allah, huko ndio kugeuza wanawazuoni wao na wajuzi wao kugeuza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad kadhabu ala wa ta'ala, hakika wamesema uongo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhfau hukmahu, na wakaificha hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia namna walivyokuja kumdanganya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anawauliza, nyinyi mnaniletea hawa watu mimi ni wahukumu, kwani nyinyi si mna mwongozo? Si mnacho kitabu cha Taurati? Taurati inasemaje kuhusiana na kosa la watu hawa, wanatakiwa wafanyweje? Wakamdanganya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia bwana, ndani ya Taurati hawa watu wanatakiwa kupakwa masizi kwenye nyuso zao, na tunawapandisha juu ya punda, tunawatembeza mjini, tunawatembeza mpaka huko masokoni. Kwa hiyo hii ndio hukumu ambayo iko ndani ya Taurati, na huo ni uongo mtupu. Mtume akamuuliza Abdullah ibn Salami, kwa sababu yeye anaifahamu Taurati na ameihifadhi Taurati vizuri, akamuuliza Abdullah ibn Salami akamwambia, hawa ni waongo, wanakudanganya ya Rasulullah.
Hapo Mtume akawaambia hebu njooni na Taurati. Wakaileta Taurati. Walipofungua, mmoja wao akazuia ule mstari ambao unaeleza hukumu ya kuwapiga mawe wazinifu mpaka wafe, akazuia na kidole chake. Abdullah ibn Salami akamuona akamwambia toa kidole. Alipotoa ile aya ikaonekana kwamba mzinifu aliyehifadhika anatakiwa kupigwa mawe mpaka afe. Baada ya kuonekana aya hiyo, Mtume sallallahu alayhi wasallama akaamrisha wale watu wawili wapigwe mawe mpaka wafe, na wakapigwa mawe mpaka wakafa. Kwa hiyo huko ni kubadilisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wanaobadilisha ni watu gani? Ni maulama wao, ni wajuzi wao ndio wanaofanya kazi hiyo ya kubadilisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min tahrifihim, na miongoni mwa kubadilisha kwao maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ma dhakarahu Allah, ni yale yaliyotajwa na Allah, anna Allah amarahum an yadkhulu albaba sujada. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaamrisha wao waingie katika mlango fulani, waingie kwa unyenyekevu, wa an yaqulu hitta, na wasamehe kwamba ya Allah tusamehe makosa yetu, yani hatti anna, yani tusamehe sisi khatayana, makosa yetu. Faabdalu hitta bikalimati hanta, wakabadilisha neno hitta wakaweka hicho kinukta hapo juu, wakaongeza nuni, ikawa neno linasomeka hinta. Hinta ni ngano, bin nuni, wakaongeza hiyo nuni. Fazadu fi kalami llah ma laysa minhu, wakazidisha katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala maneno ambayo hayapo. Watahrifu huwa aziyadatu fi kitabillah, kubadilisha ni pamoja na kuongeza maneno katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an, au kuongeza katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama, au naqsu min kitabillah, au kupunguza katika kitabu cha Allah, au kupunguza katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, au tafsiru kitabillah, au kufasiri kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala bighairi ma'naha, kwa maana ambayo sio maana iliyokusudiwa na Allah. Hadha huwa tahrifu, huko ndio kubadilisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna at-tahrifa imma an yakuna fi lafdhi, kwa sababu kubadilisha ima yawezekana mtu akabadilisha aya kwa katika matamshi, wa imma an yakuna fil maana, au mtu anaweza akafanya tahrifu katika maana, akaleta maana ambayo haijakusudiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala hadha namtu kullu man yuhawilu tafsir alqur'ani au alahadithi bighairi ma'nahuma as-sahih. Na kwa mfano huu anaingia kila anayejaribu kutafsiri Qur'ani au kufasiri hadithi kwa maana ambayo siyo sahihi, kwa maana ambayo haijakusudiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, min ajli nusrati madhhabihi, kwa ajili ya kunusuru madhehebu yake, au ittibai shahawatihi, au kwa ajili ya kufuata matamanio yake, au husul mat'amihi, au kwa ajili ya kupatikana yale anayoyatamani. Alaikum salam. Waqala ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna, Mayahudi walikuwa wanapokutana na wale walioamini na wao wanasema tumeamini. Wa hadha huwa an-nifaqu, na huo ndio unafiki huo. Wanifaqu wa tahrifu an-nususi wa tariqatu al-yahudi, Sheikh anasema hadha huwa nifaqu, huo ndio unafiki. Wanifaqu, na unafiki, wa tahrifu nususi, na kubadilisha dalili, tariqatul yahudi, ni njia ya Mayahudi. Lakini kuna Waislamu ambao pia wanabadilisha nasi, wanabadilisha dalili kwa malengo ya kunusuru misimamo yao, kwa malengo ya kutetea misimamo yao. Lakini kiukweli ni kwamba kwenye kuifasiri Qur'ani tufasiri kama walivyofasiri maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kufasiri hadithi tufasiri kama walivyofasiri maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio madhhabu ahlu sunna wal jamaa. Madhhabu ya ahlu sunna wal jamaa wanafuata Qur'ani na sunna bifahami salafi salihi, kwa ufahamu wa wema waliotangulia, kwa ufahamu wa maswahaba. Kwa hiyo wewe unatakiwa kuifahamu aya kama alivyoifahamu Abubakari, unatakiwa kuifahamu hadithi kama alivyofahamu Abubakari. Thumma qala ba'daha, kisha Allah akasema baada ya hapo, wa minhum ummiyuna, na miongoni mwao ni ummiyuna. Ummiyuna ni watu wasiojua kusoma wala kuandika, anaitwa ummiyu. La ya'lamuna alkitaba, hawajui kitabu, illa amaniya, isipokuwa tamaa za kipuuzi. Wa innahum illa yadhunnun, na hawakuwa wao isipokuwa wamekuwa ni wenye kudhani na kuleta dhana katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haulai humul ubadu, hao ndio wenye kufanya ibada. Aljuhalu, wenye kufanya ibada kijinga. Yaqrauna at-taurata, wanaisoma Taurati. Mayahudi hao wanaisoma Taurati, walakin la ya'rifuna ma'naha, lakini hawajui maana yake. Fayattakhidhuhum haulai a'immata lahum, wakawafanya wao hawa ni maimamu wao na ni viongozi wao. Wahum juhalu, na wao ni wajinga, hawajui, hawajasoma. Fala yajuzu liiqtidau, haifai kufuata, illa bialimin, isipokuwa watu wanatakiwa kumfuata mtu ambaye ni mjuzi, amesoma. Hata ukimuuliza umesoma wapi, atakuonyesha hata alikosoma. Lakini leo kuna wajuzi ambao wanazungumzia dini ya Allah, unapowauliza kwamba hawa watu wamesomea kwenye chuo gani, hawawezi hata kukueleza. Lakini ndio watu wanafanya dawa na kuwalingania watu, na wakati mwingine kuponda maelezo ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuponda maelezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo haifai kumfuata mtu isipokuwa yule ambaye ni mjuzi, amesoma, unajua kabisa kwamba huyu kaenda shule, amesoma. Amilun, tena ni mwenye kuyafanyia kazi yale ambayo ameyasoma. Wa haulai hum arabbaniyuna, hao ndio walezi wa nyoyo za watu, na hao ndio wanatakiwa kufuatwa na watu, sio watu wanawafuata watu ambao hawajasoma. Wakadhalika alibadu aljuhalu, na vile vile wale ambao ni wenye kufanya ibada lakini ni wajinga. La yuqtada bihim, hawa pia hawafuatwi. Wa in kana indahum zuhudun, hata kama ukiwaangalia wana nyongo na dunia, wameipa nyongo dunia. Wa ibadatun, na hao ni wenye kufanya ibada kwa wingi. Lakinnahum ala ghairi tariqin sahihin, lakini wao wako katika njia ambayo si sahihi. Wa ghairi hadiyi min Allah, na wanafuata njia ambayo sio mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hao hutakiwi wewe kuwafuata. Kwa hakika unatakiwa kumfuata mtu ambaye amesoma, ana elimu, na hata watu wanajua na wanafahamu ya kwamba fulani kasoma katika chuo fulani, baada ya kumaliza chuo hicho akaenda kwenye chuo fulani. Lakini mtu hajaisoma dini, wakati mwingine anatembea na msahafu wa Saleh Farisi, tafsiri ya Kiswahili ile anatembea nayo na anawafundisha watu dini, anawalingania watu. Kwa Kwa hakika mtu wa namna hiyo watu wanatakiwa wawe na tahadhari sana. Kwa ndugu zangu katika imani, miongoni mwa tabia walizokuwa nazo watu wakati wa ujinga, walikuwa wao wana tabia ya kuwafuata watu ambao hawana sifa ya kufuatwa. Mtu hana elimu lakini wanamfuata na kumsikiliza. Mtu hajasoma lakini watu wanakaa wanamsikiliza na kumfuata. Hii ni hatari kubwa sana, na hii ndiyo hatari ambayo iko pia kwa Waislamu. Hatari hii ya kuwaweka viongozi ambao hawajasoma dini, Waislamu pia tunayo. Yaani watu wanaweza wakamweka imamu, ukiuliza kwamba imamu huyu amesomea wapi, haijulikani hata alikosomea. Wanaweza wakamweka mwalimu wa kufundisha, ukiuliza kwamba mwalimu huyu amesomea wapi, hakuna anayefahamu kwamba huyu kasomea wapi. Hii ni tabia ya wajinga, hii ni tabia ya Mayahudi. Viongozi wao walikuwa ni viongozi ambao wajinga, au yawezekana wakawa wana elimu lakini ni waovu, wabaya, hawafai kufuatwa. Kwa hiyo kiongozi muovu anafanya madhambi, kiongozi huyo hatakiwi kufuatwa. Na kiongozi ambaye ni jahil, mjinga, hatakiwi kufuatwa. Na endapo watu watamfuata, hawa watu watakuwa wanafanya mambo ya kijahilia, mambo yaliyokuwa yanafanywa na watu wakati wa ujinga. Na Mtume alipokuja alipingana na mambo kama haya na akawatahadharisha watu wakae mbali na mambo haya kwa ajili ya kuitafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.